Juma Lokole pamoja na Maimartha wameingia kwenye 18 za Hamisa Mobetto. Sasa kuna hii story ambayo imekuwa ikiendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii kuwa Aziz Ki anataka kuoa mke wa pili ambaye pia ni Mtanzania. So watu wengi wamekuwa wakifuatilia kweli au sio kweli, lakini pia tunakumbuka ile video ambayo iliweza kutrend ikimuonyesha mama yake na Hamisa Mobetto walikuwa ni kama wanataka kukisi hivi na Aziz Ki. So ni moja kati ya story ambazo zimekuwa zikizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Juma Lokole yeye aliweza kufunguka na kusema kwamba Aziz Ki anamuolea Mtanzania mwingine Hamisa Mobetto, yani kwamba kuna ndoa ambayo inakuja kati ya Aziz Ki na Mtanzania mwingine. Lakini pia Maimartha, nitakuwekea hapa sauti ya Maimartha ambaye aliweza kumpigia simu mama yake na Hamisa Mobetto na akawa anafanya naye mazungumzo, na mama yake na Hamisa Mobetto kiukweli ameweza kutukana sana kupitia simu ambayo aliweza kupigiwa na Maimartha. Sasa Hamisa Mobetto hajakaa kimya. Hamisa Mobetto ameamua kuchukua hatua kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Hamisa Mobetto amesema kwamba haya ni baadhi ya maneno ambayo ameweza kuyazungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amesema kwamba nikiwa kama mama wa watoto wawili, inanisikitisha sana kuona kwamba haipiti hata wiki bila mimi pamoja na familia yangu kuharasiwa na kubuliwa kwenye platform za Maimartha na Juma Lokole. Amewa mention kabisa ni kwamba hawa ni watu ambao wamekuwa wakimchafua kila mara, yani haipiti hata wiki. Akasema kwamba bila kujali kwamba mimi ni mwanamke ninayepambana kila siku kwa ajili ya familia yangu na watoto wangu. Imefika hatua hii bullying imekuwa too much. Inaniumiza kuona watu wanachagua kufanya maisha na familia ya mtu mwingine kuwa content na burudani bila kujali impact wanayoweza kuacha kwenye moyo na akili ya mtu. Kwa kweli imefika hatua na hofia well-being na afya yangu ya akili kwa sababu haya mambo yamekuwa yakijirudia mara kwa mara bila sababu ya msingi. Akawa amewatagi hapa TCRA Tanzania, akamtagi Mwana FA, lakini pia akamtagi Gwajima. Akaendelea kusema kwamba sio kila kitu ni content, sio kila mtu anastahili kuwa topic ya kipindi chako na au content ya peji yako. Kuna mipaka ambayo inapaswa kuheshimiwa. Mimi ni mama, nina watoto wanaonihitaji na ninapambana kujenga maisha yangu na kulea familia yangu kwa amani. Naomba tu niheshimiwe pamoja na familia yangu. Bullying sio burudani, harassment sio content, na kumuumiza mtu mwingine sio kitu cha kufurahisha. Akaendelea kwa kusema kwamba nimekuja kuandika hapa Instagram kwa sababu sitaki siku moja ikitokea nimefika kwenye hatua ya kushindwa kuhimili tena kutokana na msongo wa mawazo na maumivu ya moyo. Watu wasije wakauliza imekuwaje. Kuna limiti ya kila kitu. Kuna kiwango cha maumivu ambacho mtu anaweza kuvumilia, mwanadamu unaweza kuvumilia, na kuna mengi sana ambayo moyo wa mwanadamu unaweza kuyabeba. Sisemi haya kwa kutafuta huruma, nasema haya kwa sababu nimefika mahala ambayo nahitaji watu waelewe kwamba nyuma ya jina, followers na social media kuna binadamu mwenye hisia, moyo na familia. There is only so much a heart can take. Naomba tu kabla hamjafanya maisha ya mtu kuwa content au burudani, kumbukeni kwamba maneno yenu yanaweza kuacha majeraha ambayo hamuyaoni. So ni kama Hamisa Mobetto anajaribu kufikisha ujumbe kwa Maimartha pamoja na Juma Lokole, and of course amewatagi kabisa hapa na kuwa mention, kwa hiyo ujumbe moja kwa moja utakuwa umewafikia. Na sasa mimi nabaki kujiuliza baadhi ya vitu ambavyo Hamisa Mobetto amekuwa akivilalamika hapa ni kwamba wanakosea kusema taarifa zake au Hamisa Mobetto hataki watu wazungumze taarifa zake. Amezungumza kuhusiana na content na akasema kwamba sio kila kitu ni content, lakini kimsingi ni kwamba ukija ukifuatilia namna ambavyo haya mambo yanatokea kwenye mitandao ya kijamii ni kwa sababu pia wao wanayaweka kwenye mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi napenda kusema kwamba kwa mastaa wetu, unajua sasa hivi ndio naona kama wanajaribu kuonekana kwamba wameelimika sana.
Yani wanajaribu kuonyesha kwamba wana mipaka yao pia, yani kuna maisha na kuna ustaa kwa sasa, lakini hapo nyuma hiyo kitu wao pia walikuwa hawana, kwa sababu walikuwa wanaishi tu maisha ambayo walikuwa wanaenjoy kuona hizo entertainment watu wanazifanya, hizo gossip watu wanazifanya. Lakini kwa sasa hivi ni kama watu wanaenda wanakuwa wanabadilika, kwa hiyo wanaona kabisa kwamba huyu ananiingilia kwenye maisha yangu, ndio maana unaona kitu kama hiki ambacho anakisema Hamisa Mobetto. Lakini ukipiga mahesabu miaka 10 kurudi nyuma, Hamisa Mobetto ulikuwa huwezi kumsikia akizungumza hivi kwenye mitandao ya kijamii kwamba watu wanamchafua, na ni sehemu pia ambayo yeye alikuwa anaitumia kusema taarifa zake au kusema mambo ambayo watu walikuwa wanamfanyia, magomvi ambayo tuliwahi kuyasikia akiyazungumza kuhusiana na familia ya Diamond Platnumz. Tuliwahi kuona akifanya interview na kusema kwamba Diamond Platnumz aliwahi kumfanyia hiki na kile. So unagundua kabisa kwamba mastaa kuna muda sasa na wenyewe kwa sasa hivi generation ambayo inabadilika wanapunguza kwa sababu washapata maisha yao. Kwa hiyo kuna vitu wanavipunguza, hawataki vionekane kwenye mitandao ya kijamii au hawataki kuvisikia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ukija kufuatilia kiuhalisia, hiyo ndio ilikuwa lifestyle yao miaka kadhaa iliyopita hapo nyuma. Yaani huwezi kusema leo hii unasikia mtu anakusema au amechokonoa taarifa zako alafu kasema anakubuli, kwa sababu ni sehemu ambayo ulikuwa unaishi wewe before haujawa hivyo star kwa sasa. Kwa sababu kwa sasa hivi watu unakuta wana maisha yao, wamejipata, hawataki tena mambo ya mitandao, hawataki kufanya interviews ovyo ovyo, hawataki kuzungumzia watu. Ni kwa sababu tayari maisha yake yashabadilika. Unaona, kwa mfano tuseme kama leo hii Mwana FA huwezi kumuuliza maswali ya kichochezi, yani hawezi kujibu. Dogo Janja pia aliulizwa swali kuhusiana na Irene Uwoya, the way ambavyo amejibu inaonyesha wazi kabisa kwamba kwa namna ambavyo na vyeo ambavyo yuko navyo sasa hivi na mambo ambayo anayafanya hataki kuzungumza baadhi ya vitu. So namuelewa kidogo Hamisa, namuelewa kwa asilimia kadhaa kutokana na kwamba anatamani kubadilisha maisha yake, hataki kuwa na maisha kwenye mitandao, lakini asilimia kubwa maisha yake ameishi kwenye mitandao, na hiyo ndio sababu ambayo inawafanya hao watu wa udaku waendelee kufuata taarifa zake na kuzisema, kwa sababu leo hii mtu ambaye hajulikani hauwezi kuipata taarifa yake ukaitangaza kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu hajulikani. Lakini Hamisa Mobetto anajulikana, very famous, mwanamke ambaye amepata mtoto na Diamond Platnumz, lakini pia na mtoto na Majizo. Kwa hiyo hizo skendo zote ukipiga mahesabu hapo namna zilivyotokea, tuliona namna ambavyo Diamond alikuwa anajaribu kupima DNA kwa mtoto wa Hamisa Mobetto. Hizo zote watu wanazifahamu kupitia mitandao ya kijamii, lakini huwezi kuniambia kwa kipindi kile Hamisa angesema kwamba hiyo ni bullying. Watu wanaenda kutafuta DNA, wanatafuta ukweli wa mtoto, watu wana posti kwenye mitandao yao ya kijamii kuhusiana na hiko kitu ambacho kinaendelea kwamba huenda mtoto sio wa Diamond. Zote hizo zimezungumzwa, lakini ukija ukasema leo hii wanakubuli kwa sababu watu wamesikia tetesi zako kwamba labda mume wako anataka kuoa mke wa pili, lakini pia labda mama yako anasababisha mahusiano yako yasiyo mazuri. Haya wanayasikia na kuyasema. Mimi nafikiri ni kwa sababu tayari maisha yako yashakuwa kwenye mitandao. Kwa hiyo kwa wasanii ambao wanajaribu kubadilisha maisha yao na yasiyo kwenye mtandao, bado mna kazi sana ya kuweza kufanya. Kuwashtaki watu sio solution, kwa sababu tayari maisha yako ulishaweka kwenye mitandao. If umeamua kuishi kwenye mitandao, basi wewe ndio unatakiwa kuziba hiyo mianya sasa ya hizo taarifa zisipatikane, kwa sababu hauwezi kuniambia taarifa yako leo hii Hamisa Mobetto watu wanaisikia, watu ambao ni wa udaku wataacha kuipublish kwa sababu tayari ulikuwa kwenye hayo maisha. Lakini light kama utaziba hiyo mianya ya kutokuonekana kwa hizo taarifa, maana yake ni kwamba watu hawawezi kuzungumzia kabisa video ya mama yako na Aziz Ki. Light kama isingevuja labda, au watu wasingeona video ambayo haieleweki kama vile, hakuna mtu ambaye angemzungumzia Hamisa Mobetto. So nafikiri wewe pia una jukumu la kuziba hiyo mianya sasa ya kwamba taarifa zako zisisambae, mambo yako yawe private. Hilo ndio itakuwa jambo ambalo utakuja kusikia watu kwenye peji zao za udaku wanauliza Hamisa Mobetto yuko wapi, kwa sababu umeziba mianya. Lakini kama mianya kama hiyo ikionekana, nafikiri bado utaendelea kulalamika sana. Hakuna kiongozi anaweza akakusaidia kutokana na kwamba video yako imetrend. Yaani kama leo hii eti mtu video yake ya utupu Alafu useme kwamba watu wanambuli. No, kwa sababu ye mwenyewe kavujisha au imevuja. Kwa hiyo sasa watu kusambaza, hilo ni kosa lingine, lakini huwezi kuja kuwashtaki watu. So hayo ni maoni yangu tu, lakini pia ndio hiko kitu ambacho Hamisa Mobetto ameamua kuzungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambao ni ujumbe kwa Maimartha pamoja na Juma Lokole. Niambia maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii.